Katika haya matamko ya ibada muhimu kuyasema yale yale ambayo imethibiti katika nas. Muhimu kuyasema yale yale ambayo imethibiti katika nas, pasi na kupunguza wala kuzidisha, kwa sababu ni tauqifia. Haya ndio wakati mwingine unaweza kukuta kama kuna mgogoro basitwa wa vipi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Utasikia vijana taala hamna hiyo. Unauliza kwani taala ina maana gani? Mbona qala Allahu taala tunakuta yani maana yake katika zile nususi, zile dalili ambazo zilizofundishwa salamu, tamko hili ni tamko tukufu na kadha, lakini katika zile dalili tamko hili nini alipo. Si mmenielewa hapo? Ni kweli ina maana lakini alipo, lakini je, inaweza assalamu alaikum wa rahmatullahi subhanahu wa ta'ala azza wa jalla ambayo yote haya yote ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na yote mazuri. Je, itakuwaje sasa? Kwa leo ndio anakuambia hiyo hamna maana yake kwamba licha ya uzuri wake, lakini kwa sababu matamko ya kiibada ni matamko ambayo ni tawqifia, basi aje vile vile lile ambalo alikutajwa lisifanye nini, lisiongezwe, na lile lilotajwa lisitolewe. Jamani, tumefahamiana?
Naam.
Au kama katika adhana, Allahu akbar, Allah, Allahu ta'ala akbar, watu wote hapa mtaani wote watakuja mlangoni, hii mashia nini hawa? Alafu ile muadhini atatoka kusema jamani, nimesema Allahu ta'ala akbar, wote watazinduka huko bondeni, mpaka mateja atakuja, mateja atakuja, ya maustadhi, mbona mnaharibu? Watakuja hivyo hivyo. Ndio katika assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, unaharibu. Tumefahamiana? Kwa sababu dalili za kuja kulitaja hilo haijatajwa.